Kwa maana si kumi hili la kuzembea kwa kila Muislamu, awe mke awe mume, si kumi la kuzembea tena. Ndio maana wanataja baadhi ya ahli ilmi kwamba man qassara falyastadrik, aliyefanya upungufu huko nyuma akafanya upungufu akazembea katika kumi la kwanza, akazembea katika kumi la pili, basi asizembee katika kumi hili la mwisho. Man qassara falyastadrik, aliyefanya mapungufu basi ajitoe katika mazingira hayo, adiriki kumi hili na alipate kumi hili. Waman ahsana, na yule aliyefanya ihsani akatenda mazuri mwanzo wa Ramadhani, kumi la kila kwanza, kumi la kila pili, huyu aliyefanya ihsani faliyutimma ihsana, basi na aikamilishe ihsani yake. Alifanya ihsan kwa maana akawa yupo katika orodha ya waswaliji, anaswali qiyamu Ramadhani, anaswali salatu tarawih, alikuwa akisoma Qur'an, anapata muda hata dakika zake kadhaa anasoma Qur'an, basi aendelee kufanya ihsani yake. Kwa nini? Kwa sababu imeswihi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema al-a'mal bil khawatim, al-a'mal bil khawatim, maana yake matendo yote huzingatiwa mwisho, matendo yote huzingatiwa mwisho. Hapa mwisho hapa unamalizaje? Unaimalizaje hii Ramadhani? Kweli kumi la kwanza ulikuwa unajikita na kujipinda, kweli kumi la pili ulikuwa ukijikita na ulikuwa ukijipinda, lakini je, waimalizaje hii Ramadhani? Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu bil khawatim, hakika si vinginevyo amali zote huzingatiwa mwisho wake. Na hili ni jambo maarufu. Kama atasali mtu vizuri kabisa mpaka akafikia kitako cha tashahud al-akhir, akatoka na upepo nusu sekunde kabla ya kutoa salamu, basi kama kaswali rakaa nne zake zote zile zimepotea, rakaa nne zote zimepotea. Kwa nini? Allah anatazama mwisho wa amali, al-a'malu bil khawatim. Na huyu hakupata khitma nzuri katika swala yake hii, katokwa na upepo nusu kabla ya sekunde moja tu kutoa salamu, basi rakaa zake zote zimepotea. Kama atafunga mtu kaamka na saumu, imebakia muda mdogo tu ifike wakati wa waliofunga kuhalalikiwa na kufuturu, ikitokea akala kwa maksudi, basi tunamwambia al-a'malu bil khawatim, saumu yako pia inaangaliwa mwisho. Kwa hiyo tutakwambia umekaa tu na njaa kuanzia asubuhi, mchana mpaka muda huu, saumu yako imebatilika. Kwa nini? Kwa kuwa matendo hutazama mwisho. Kwa yule ambaye alifanya mapungufu ayadiriki mapungufu yake katika kumi hili la mwisho, na yule ambaye alikuwa amefanya ihsan aendelee kufanya ihsani zake za ibada katika kumi hili la mwisho, kumi ambalo ni bora zaidi kuliko makumi yote mawili yaliyotangulia. Na hili linadhihiri wazi, Mama Aisha mwenyewe radhiallahu anha anatuambia kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa linapofika kumi hili shadda miizarahu. Kwenye neno shadda miizarahu Wanawazuoni washereheshaji wa hadithi wako waliosema maana yake alikuwa akikaza kibwebwe, yani akijipinda katika ibada. Na ibada kuu ambazo hufanywa ni kuswali na kurefusha kisimamo, kurefusha rukuu, kurefusha sijida, kumuomba Allah humo. Kadhalika katika ibada kuu ambazo hutendwa zaidi qira'atul Qur'an, mtu akawa anasoma Qur'an usiku, anasoma Qur'an. Haya wanazungumza ahli ilm.